Hello zenu, kwa majina naitwa Emily Tatu kutoka Mtwapa. Saa hizi tuseme ndo naingia kutoka Nairobi. Nilikuwa nimeendea passport yangu. So wakati nikienda sikuwa nimewa inform, but iko hivi. Kuna agent tulikuwa tumeelewana atanitafutia kazi saa nani Qatar. So akawa ameniitisha passport kabisa, nikaenda kufanya medical. Hiyo ilikuwa tarehe 4, tarehe 2, I mean mwezi wa pili tarehe 4 ya. Kaenda kafanya medical, ananiambia nikae after 3 weeks kila kitu kitakuwa kiko tayari. Nikakaa baada ya wiki 3 nikampigia simu akanambia bado, so nikampea hiyo the whole mwezi wa 3 hiyo yote. Kimpigia simu akaanza kuignore calls zangu. Kimtext ana blue tick. Passport yuko nayo, pesa nimetumia hiyo medical juu nilikuwa najisimamia mwenyewe. So ikabidi niende kwa ofisi. Kufika huko sikumkuta, mwenye alimkuta alikuwa ni secretary wake. Nilipojaribu kumuuliza akaniambia yeye hajui juu akiondoka huwa hamuagi. Kumpigia simu akadaisha yeye yuko Mombasa na hajui atarudi lini Nairobi. Juu nilikuwa nimemwambia niko Nairobi. Ikabidi nirudi tena Mombasa. Nikaja nikakaa, ndo juzi nikaenda tena. So chenye nilifanya ilibidi niende police station kwanza kwenda kupiga report sababu ya hiyo passport. Nikapewa OB, then nikapewa askari. Tukaenda hadi hapo ofisini. Tulipofika karibu, yani before tujaingia hapo ndani, akampigia simu. Akamuuliza uko kwa ofisi? Akamwambia siko. Amuulize uko wapi? Akamwambia niko kwa nyumba, sijafika kwa ofisi, unakuja? Akamwambia ndio. Akaambiwa na huyo askari, hiyo passport ya huyo msichana wa Mombasa yenye uko nayo, kwa nini unataka kumrudishia kama hakuna kazi, unampitisha huku na huku? Akakata simu. So hakujua tuko hapo nje. By that time alipokuwa tunapiga simu na yeye kumbe akajua ni askari mwenye amempigia, akawa anataka kutoroka. So alipokuwa anashuka na sisi tukapata naye kwa stairs, ikabidi arudi tena huko juu. Akaambiwa lazima umpatie passport yake huyo msichana, maana passport ni personal document, haustahili kukaa nayo hata kama unamsimamia wewe. Hiyo kitu sio yako, lazima akae nayo mwenyewe. Kama ni kazi hakuna, ungemwambia hakuna kazi kuliko ukae na passport ya mwenzako. Hii inakuja kwenu nyinyi. Sisi yani wasichana ambao wanataka kwenda gulf, ama kuna wenye walitoka gulf na wasichana bado wanataka kuenda. Watch out for part 2.